Kusema hivi, unajua mimi najua watu wengi wanakuja hapo wamekula jaba na wamelewa, ndio kwa sababu wanaongea hizi story za William Samoei Ruto. Unaona, ukiona mtu anaweka mtu kwa jeneza, ujue kwa nini anamweka kwa jeneza. Ukweli William Samoei Ruto, wakati Gen Z walikuwa wanaenda maandamano, Gen Z waliendea watu wengine maandamano na maGen Z ndio walikufa. Tunapata wa maGen Z wanaweka watu kwa sanduku kwa sababu kuna viongozi fulani wamechukua kazi zao, wamechukua kazi. Unapata hata hakuna Gen Z mmoja mwenye alipangwa kwa kazi. Tunapata William Samoei Ruto wanawekwa kwa masanduku, wakina Murkomen wanawekwa kwa masanduku. Na mimi nataka nikuambie, usikuje hapa ati unadanganya William Samoei atakuwa president wa 2027. Hiyo ni uongo. Hata uende nyumbani, hakuna mwenye anataka William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto ndo amefanya watu wengi saa hii. Bwana mtulie bwana,
Iliko wuo ini wuo.
oda oda oda, mtulie. Unapata watu wengi wana kazi kwa sababu ya William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto alituambia akikuwa president, mama mboga atakuwa na supermarket. Sasa hivi mama mboga pale aliwachwa ako tu pale, hata hiyo mboga imemshinda kunini kuuza. Na nikiongelea mambo ya EU, mimi nataka niwaambie hapa for free. Jana Raila aliongea kwa Kijaluo tu hapa akasema mzuri, yeye result yenye itakuja na atachukua. Na mimi niliambia hapa watu wengi 2022 tulikuwa tumeweka red carpet, tukajua Raila anaenda kuapishwa, lakini the last minute tulianza kulia. Hata saa hii yenye mnaona ameanza kusema atachukua result yenye itakuja, Raila ashajua atashindwa, na kama hajajua atashindwa, Raila ashauza hii kitu na hii kitu ashapatiana pesa. Sasa yeye anawadanganya hapa nyinyi ati tarehe 2, na kuambia tarehe 2 tena mtarudi kwa duka mnunue vitambaa, tarehe 2 mtarudi kwa maduka. Na mimi nilikuwa mjanja, nikasema mimi nimeweka anaweza anguka ama anaweza pita. Niliweka double chance kwa sababu najua Raila tumemzoea. Raila bado anataka kurudi siasa ya Kenya, na venye Raila anaongea 2027 tena atasimama. Na mimi nakuambia 2027 Raila ukisimama utakuwa namba 5. Utakuwa namba 5, mimi nakuambia for free. Kwa sababu watu wameshazoea na result yako ya kila siku. Raila, kitu utafanya ukirudi, support mtu mwingine, usisimame. Support mtu yoyote mwenye unaweza support, lakini wewe ukisimama utaaibika tena. Mimi nataka niambie vijana, tushikeni kura, hawa mikoro tupeleke nyumbani. Hawa jamaa ndio wako na kazi zetu. Hawa jamaa ndio wanafanya watoto wetu waende shule. Unapata mtu yeye hata longi ya shilingi 200 hawezi nunua, lakini anakuja hapa kusema William Samoei anafanya kazi. Na yeye mwenyewe siku moja hapa alishindwa kulipa rent hadi akatishia landlord na panga. Alafu unasema hapa Ruto. Mimi nataka nikuambie, hata ukuje usifu hapa William Samoei umsifu, hata wewe kupatia kazi. Tafadhali, watu wamesimama hapa kwa magunia wanaweza kuitia kazi, lakini kama unafikia William Samoei anaweza kupatia kazi, sahau ndugu yangu, enda utafute kazi utengeneze maisha yako. Hawa viongozi watupendi, hawa viongozi wanatupenda wakati wa kwenda maandamano na wakati wa kwenda kung'oa reli na wakati wa kutupa mawe ndio wanatupenda, lakini wakati wanataka tupatiwe kitu, umeona hapa Jacaranda hapo wenye wanateteanga wakina Raila, kuna kitu mtu wa Jacaranda amepatiwa hata kazi? Hakuna kazi wamepatia mtu wa Jacaranda, lakini wewe unalilia William Samoei Ruto na William Samoei Ruto hawezi kukupatia. Hakuna siku William Samoei Ruto atakupigia simu. Na mimi nataka nikuambie vijana, ukikuja hapa kwa Fulo venye Songa Songa amesema, ongea siasa yenye nakusaidia ama siasa yenye nasaidia wananchi wote. Usiseme siasa yenye nasaidia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hana haja na maisha ya Wakenya. William Samoei Ruto anataka Wakenya wote wakufe, abaki na Kenya. Asanteni.
Asante sana.